Habari, karibu kwenye podcast hii ya leo. Uko na mimi Kocha Jacob Mushi, na mojawapo ya somo ambalo nalotaka kwenda kuzungumza na wewe ni linasema kuwa shabiki wa kwanza wa kile unachokifanya. Mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunategemea kupata sifa, tunategemea kupewa maoni mazuri kutoka kwa watu wengine kwenye vile vitu tunavyovifanya kabla hata sisi wenyewe hatujawa wa kwanza kujipa maoni mazuri, kujisifia na kuwa shabiki wetu wa kwanza. Hapa namaanisha kwamba kile kitu ambacho unakifanya, kama wewe hautaanza kuwa wa kwanza kukipenda, hautakuwa wa kwanza kukifuatilia, hautakuwa wa kwanza kupenda kujifunza juu ya hicho kitu, maanake usitegemee mtu mwingine aje kuwa wa kwanza, aje akutie moyo, aje akwambie songa mbele kabla wewe mwenyewe hujaanza. Wewe ndio unatakiwa uwe shabiki wa kwanza wa kile kitu ambacho unakifanya, ndipo utawavutia watu wengine watamani kuja kukifanya au watamani kuja kukwambia songa mbele zaidi na wakutie moyo. Chochote unachokifanya, kama wewe utashindwa kuwa shabiki wako, kama wewe utashindwa kujitia moyo, kama wewe utashindwa kujiambia amka mapema, kama wewe mwenyewe utashindwa kujiambia, kujisemesha soma kitabu hichi, fuatilia mafunzo haya, hautaweza kufanikiwa, kwa sababu hao watu wote huku nje ambao wanakusifia hawatakuwa na wewe wakati ule ambao uko ndani umechelewa kuamka. Hawatakuwa na wewe wakati ule ambao uko ndani umejifungia, unataka kusoma kitabu, au unatakiwa utembelee kwenye mtandao fulani usikilize audio kama hii. Hawatakuwa na wewe wakati wote, utatakiwa uwe mwenyewe. Wakati wa kujitengeneza ili utokee uwe mtu mzuri, utakuwa uko mwenyewe. Sasa kama wewe mwenyewe utakuwa ni shabiki namba moja kwenye kile unachokifanya, maanake utakuwa unajimotivate, utakuwa unajihamasisha mwenyewe kuweza kufanya vitu ili uwe bora zaidi na uweze kutoa matokeo bora zaidi kila siku. Haya ndio maneno yangu ambayo nataka kuzungumza nawe siku ya leo, na unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter kwa majina ya Jacob Mushi. Vile vile usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu hii ya Jacob Mushi ili uweze kuendelea kupata mafundisho kama haya kila wiki na uweze kusonga mbele katika kutimiza ndoto yako. Karibu sana.